Wakati walio wengi wakiendelea pia kuzungumzia kuhusiana namna ambavyo kilitokea kifo cha mtoto Asimwe ambaye ni mtoto mwenye ualbino baada ya kupotea kwa muda, baadaye akapatikana amefariki, huku ukiwa baadhi ya viungo vyake vikiwa vimeweza kutolewa mwilini mwake. Sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizungumza siku ya jana, na baada ya kuweza kuzungumza hivyo, lakini pia mbunge wa viti maalum Keisha pia naye aliweza kuzungumzia akasema kwamba kuelekea huku kwenye uchaguzi basi watu wenye ualbino watakuwa wapo hatarini zaidi. Sasa siku hii ya leo pia kuna taarifa ambayo imetoka kutoka kwenye jeshi la polisi, ambalo jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata watu 9 akiwemo paroko msaidizi, baba mzazi wa mtoto Asimwe Novat aliyetuhumiwa kuhusika na tukio la mauaji ya mtoto huyo mwenye ualbino ambaye aliporwa kutoka kwa mama yake mzazi Mei 30, 2024 katika kijiji cha Bulamula wilaya ya Muleba mkoani Kagera, na mwili wake kupatikana Juni 17, 2024 ukiwa hauna baadhi ya viungo katika kijiji cha Makolola. Sasa taarifa iliyotolewa msemaji wa jeshi la polisi DCP David Misime ameeleza kuwa baada ya tukio hilo kutokea, jeshi la polisi kwa kushirikiana na raia wema wamechukia vitendo vya kinyama kama hivyo walivyoanza msako mkali kuanzia Mei 31, 2024 hadi usiku wa kuamkia Juni 19, 2024 ambapo watuhumiwa 9 wamekamatwa wakiwa na viungo vinavyodhaniwa ni vya mtoto Asimwe, wakiwa wamehifadhi katika vifungashio vya plastiki wakitafuta wateja. Watuhumiwa waliokamatwa ambao walieleza jinsi walivyoshiriki katika tukio hili ni pamoja na baba mzazi wa mtoto huyo aitwaye Novat Venant ambaye ni mganga wa jadi mkazi wa Nyakahama, lakini pia kuna Elipidius Paroko ambaye ni msaidizi wa parokia ya Bugandika ambaye anadaiwa kufuata na kumshawishi baba mzazi wa mtoto ili wafanye biashara viungo vya binadamu. Pia anahukumiwa kuwa ndiye aliyemtafuta mganga wa jadi na kulipa gharama zote za uganga. Watuhumiwa wengine ni Dastan Kaiza mkazi wa Bushangara, Fashiru Athumani mkazi wa Nyakahama, Gosbet Arkadi mkazi wa Nyakahama, Kamachum, na mwingine ni mkazi pia wa Kamachum Ramadhani Setine mkazi wa Kamachum na Nurdin Hamadi mkazi wa Kamachum. Jeshi la polisi limetoa onyo kali kwa watu wanaoendeleza imani za kishirikina ikiwemo kupiga ramli chonganishi wakiwaaminisha kwamba wanaweza kupata utajiri kwa njia za kishirikina, kuacha tabia hizo mara moja. Kwa hiyo hii ni taarifa ya jeshi la polisi mara baada ya kuona hiki ambacho kilikuwa kimetokea kwa mtoto huyu. Mimi naitwa Ezekiel Mtewero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.